Ndugu mwandishi wa habari, mimi naumia, naumia sana sana.
Kipi kinakuumiza?
Nimekata tiketi 5,000, nimekuja ili nishuhudie Simba nafungwa.
Umekuja kama shabiki wa nani?
Nimekuja kama adui muombe njaa, adui muombe njaa. Mimi nimekata tiketi, nimekaa jukwani na tumeshafanya mambo yetu, tumemuomba Mungu tuone Simba anafungwa. Lakini Kagera anamwachia. Yaani ndugu mwandishi wa habari, yaani Simba ni ya kufungwa.
Kwa Kagera amemwachia. Sio kwamba ni ubora wa Simba ndio umepelekea waweze kupata ushindi.
Ndugu yangu, ningelikuwa kabisa mimi ni nabii, Mungu ananisikiliza, ningeomba dua ya milele kwamba Mwenyezi Mungu, naomba Simba afungwe na timu zote karibia miaka 70 au anafungwa ili wanayanga tunenepe. Raha iliyobaki wanayanga, starehe kubwa duniani ya wanayanga ni kuona Simba anafungwa. Ndio maana sisi tunahangaika, tunaenda kokote kule, tunaomba kila dua huku na huku kuona Simba anafungwa.
Kwa sasa hivi unateseka kumuona Simba akishinda.
Ndugu, kama una panado nipe, naumia. Simba naumia. Ila nachotaka nikiseme tarehe 19 Simba na kikosi hiki, kikosi cha Simba kilicho kibovu cha Saido, wabovu wabovu.
Saido mbovu.
Sasa ndugu ana miaka 43.
Pamoja na ubora walioonyesha siku ya leo bado unaona ni wabovu.
Wamepambana sawa, lakini kikosi cha Simba sio cha kupambana na nani? Klabu bingwa. Mimi nataka tusichekane klabu bingwa. Wote tuna pointi ngapi? 2. Tusichekane. Ila Simba nataka niwaambieni ukweli, robo mwaka huu hawafiki kwa kikosi hiki. Huyu kocha waliomleta ni mzuri kuliko makocha, lakini anakutana na wazee, wazee watamwaibisha. Sasa wa mtu Saido anakimbia anainama kila saa, mtu sini na nini. Nilikuwa naomba uongozi wa Yanga, no, uongozi wa Simba. Subiri ngoja kwanza, nataka niongelee ukweli. Ahmed Ally kukaa kwenye vyombo vya habari anawabembeleza washabiki wa Simba, uongo. Ni sawa na meli ya Titanic itaka kuzama, kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita kuwabembeleza marehemu watarajiwa, ndio Ahmed Ally anakaa Simba nzuri, Simba nzuri, anawabembeleza washabiki wa Simba watarajiwa. Uongo. Simba ni mbovu, ni mbovu, wasajili upya, watimua, baki huyu Kibu Dennis, na Kibu Dennis akiwa mzuri, Mwenyezi Mungu naomba avunjike mguu miaka yote.
Kwa timu nzima mchezaji mzuri ni Kibu Dennis.
Wallahi wa bilahi, hakuna mwana Yanga ambaye hajui Kibu Dennis tarehe 16 alinikanda.
Vipi kuhusu Onana?
Onana bado, Onana hata kandondokapo hamtaki. Onana ni mchezaji, ni mbovu, ni mbovu. Kibu Dennis peke yake. Mwenyezi Mungu naomba Kibu Dennis avunjike mguu
Kwa mchezaji yupi ambaye akiletwa katika kikosi cha Yanga anaweza akaanza au akakaa hata benchi?
kwa Yanga Africa. Siku hizo nikwambie, Yanga kama Yanga, angalia Aziz Ki ana miaka 15. Tukiangalia Aucho ana miaka 19. Diarra ndo mkubwa na miaka 21. Ni vitoto vidogo vinakimbia kimbia. Injinia na akili. Kwanza injinia nilikuwa naomba hata serikali itengeneze sanamu kubwa, eliweke pale la dhahabu. Huyu ni injinia anakuza ligi Afrika. Tanzania tumejulikana kwa ajili ya injinia. Injinia Mungu abake, alhamdulillah injinia. Wewe Mungu naomba injinia akae maisha marefu. Anatufurahisha wana Yanga, tuna raha. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba, ndugu mwandishi wa habari.
Ngoja,
Huu kweli.
Mguu mmoja.
Narudieni tena, wana Simba popote mlipo Tanzania, mjue kuwa mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba.
Okay, kuelekea mchezo wa Jumanne kati ya Simba dhidi ya Wydad, unahisi matokeo yatakuwaje? Kutokana na ubora ambao ameonyesha siku ya leo, unahisi mchezo huo matokeo yatakuwaje?
Simba ni nzuri ya nyuma, lakini Simba sasa hivi ni ya kawaida. Wydad atafunga goli hili.
Simba ya Robertinho ilikuwa nzuri.
Kidogo, yani wachisubiri, namalizia. Makocha wote wanaokuja Simba ni wazuri. Tatizo wachezaji ndo wabaya, wamezeeka. Sio kama umenielewa. Ni sasa kama wewe unakula pilau bila kijiko au unakula chakula bila chumvi. Chakula ni kizuri lakini hakina chumvi. Simba iko vizuri kwa makocha lakini wachezaji ndo wabaya, ndo tunachowacheka.
Kwa mchezo wa Jumanne unaongelea vipi?
Simba anafungwa.
Ngapi?
Simba anafunga goli hili moja, ila mimi Simba akishinda hapa kwa Mkapa na Wydad, wallahi wa bilahi, naomba washabiki wa Simba popote mtaponiona, chukueni msumari mnipiga hapa au mnipige kwenye utosi.
Kama akishinda dhidi ya Wydad
Huyu anatutafutia kesi huyu anatutafutia kesi huyu anatutafutia kesi
Na serikali asingilie na mamangu asingilie. Hii mechi Simba anafungwa kwa dua zote.
goli ngapi?
Goli nili ni moja, na hii hapa nilisema atafungwa hili moja, na mwaka huu aingi robo.
Vipi kama akitoka sare? Bado gongwe msumari?
Simba hakuna sare. Ikipigwa sare wachukue msumari washabiki wa Simba wataponiona, na serikali asingilie kabisa, wachukue wafanye pum, na uhakika Simba anafungwa.
huyu. Malaria amepanda kichwani,
Kabla ya mechi ya leo,
Pole sana kwa kuteseka siku ya leo.
Na nimeteseka sana ndugu mwandishi wa habari.
anataka panado, anataka panado sasa hivi.
Huyu hapa ndugu yangu nashukuru ndo ananikatiaga tiketi zote karibia msimu mzima.
kabla ya mechi ya leo alikuwa ameitabiri mechi ya leo, akasema kwamba leo Simba isipopata matokeo akatokata na viwembe.
Huyu hapa.
Bwana, mimi amekuja kushuhudia mpira, ameona mpira mzuri, aje tarehe 19 pia aone burudani dhidi ya Wydad Casablanca. Sisi Yanga hawa ni role model wao, wanatakiwa tuangalie sisi kwenye mashindano ya kimataifa ili kusudi wao wazidi kwenda.
Poa poa, shukrani sana.
Na mimi nashukuru sana.
Shukrani pia.